Baraza la Mji Kati imeweza kuitumia teknolojia hii kama tunavyojionea, na tumeweza kufanya mapinduzi mengi sana kutokana na mambo haya ya kiteknolojia ndani ya wilaya yetu. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, hii hapa mbele yetu ni mfumo wa ukusanyaji mapato ambao nataka ndo tuoneshe kiuhalisia ni namna gani umeweza kuleta mapinduzi ndani ya baraza letu. Kupitia agizo la serikali kuu tuliweza kuingia katika mfumo huu wa kiteknolojia. Awali tuliweza kutumia mfumo wa vitabu vya risiti ambavyo hapo awali hata makusano yake hayakuwa na usahihi na hayakuwa mazuri. Lakini baada ya kuingia kwenye mfumo huu, kutoka kukusanya milioni 500 kwa mwaka, Baraza la Mji Kati liliweza kujikusanyia shilingi bilioni 1 na milioni 54 kwa mwaka. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani usahihi umetumika.
Kwa hiyo tunatolea risiti direct tunasoma katika mfumo.
Asante.
Tukiingiza tukizisoma.
Karibuni. Huu ni mfumo wa kielektroniki ambao unaonekana, ambao unahusika katika kuhifadhia taarifa za idara ya elimu. Hapo awali idara ya elimu ilikuwa haijashushwa kiugatuzi katika ofisi yetu ya Baraza la Mji Kati, ilikuwa katika Wizara ya Elimu. Lakini iliposhushwa tu ofisi ya Baraza la Mji Kati kupitia kitengo chake cha TEHAMA imefika kwa haraka katika kustadi mazingira ili kuwezesha ofisi hii ifanye kazi kiufanisi. Kwa hiyo imeweza kubaini kwamba kuna changamoto ya kuhifadhi taarifa katika idara hii, ambapo mwanzo walikuwa wanatumia Excel katika kuhifadhia taarifa zao. Tukaona hapo hakuna usahihi na pia haipo salama zaidi kama tulivyotengeneza mfumo huu, kwa sababu mfumo huu ili uweze kuaccess, ili uweze kuingia kwenye mfumo au kupata taarifa zetu hizi, lazima upate username na password kuingia ndani ya mfumo huu wa kielektroniki. Kwa hiyo kupitia ofisi yetu ya Baraza la Mji Kati tumeweza kupata kuhuisha mfumo mwingine ambao ni mzuri na ni sahihi katika matumizi ya kuhifadhi taarifa.
21. Hii hapa ni tovuti yetu ya TV online Baraza la Mji Kati ambayo inahusisha madiwani ambao wapo katika wadi 8 ukijumuisha shehia 42 za wilaya ya Kati. Tumeandaa hii makusudi kwa ajili ya kuwafanya wawe active katika pilika zao ambazo wanawajibika kuzifanya katika wilaya ya Kati. Hapa kuna hizi ambazo unaziona hapa ni zile ambazo tumeziandaa rasmi kwa ajili yao. Kuna kazi mbalimbali wanazifanya, activity ambazo wanazifanya tunazikusanya pamoja na kuziweka katika tovuti yetu.
Tutumie teknolojia ya TEHAMA kwa usahihi na uwajibikaji. Hivyo Baraza la Mji Kati limeweza kuwajibika, kwani kama lengo la Baraza la Mji Kati ni kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo huduma ambazo tunazitoa, shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kila siku katika wilaya yetu, tunatumia hapo kuonesha taifa pamoja duniani kote wanaweza kuona tovuti hii, kwa sababu unaweza ukaiona kutumia simu yako ya mkononi. Unapokuwa online tu unaweza kuona shughuli zetu mbalimbali ambazo tunazozifanya. Hivyo tumeweza.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi mbalimbali mliopo, nichukue nafasi hii kuendelea kukupongeza. Kauli mbiu au ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge mwaka huu 2021 ni matumizi sahihi ya TEHAMA, ambayo TEHAMA ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Tumeona ndugu zetu wametuelezea vizuri na wametuonesha vizuri, inaonyesha teknolojia hii inaleta tija na inafanyiwa kazi katika wilaya hii. Niwapongeze sana, lakini hapo hapo nitoe wito hasa kwa vijana. Tumeona manufaa ya TEHAMA, lakini niwasisitize Tusitumie vibaya mfumo huu wa Tehama. Tukitumia vibaya mfumo huu wa Tehama, tutakuwa tunajilaumu wenyewe na tutaharibu kizazi chetu. Tukitumia mfumo wa Tehama kwa kutoa taarifa za uongo, taarifa za uchochezi, wizi na utapeli wa fedha kwa kupitia mtandao, tutakuwa hatuitendei haki na hatutajiletea maendeleo katika taifa letu. Kama tulivyoona mfumo huo unavyotumika, basi utumike hivyo hivyo, utumike kwa maendeleo chanya ya taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana na naomba muendelee kutumia mfumo huu na kuendelea kubuni mbinu tofauti tofauti, mambo yataenda vizuri. Asanteni sana na kwaheri.